Kiongozi mkuu wa Korea Kaskazini Kim Jong-un ametoa hotuba yake ya kibabe katika gwaride la kijeshi Jumatatu usiku na kuapa kuongeza silaha za nyuklia nchini humo. Gwaride hilo la kuadhimisha mwaka wa kuanzishwa kwa majeshi ya Korea Kaskazini pia limeshuhudia makombora kadhaa yaliyopigwa marufuku ya masafa ya mbali ICBMs yakionyeshwa. Mnamo Machi, Korea Kaskazini ilijaribu ICBM kwa mara ya kwanza tangu 2017 na hii ilizua shutuma nyingi kutoka kwa jumuiya mbalimbali za kimataifa zikisema kitendo hicho sio sahihi. Marekani pia ilienda mbali na kuiwekea nchi hiyo vikwazo kadhaa baada ya jaribio hilo la ICBM iliyoundwa kwa ajili ya usambazaji wa silaha za nyuklia. Na Marekani ikasema uwezekano wa mashambulizi ya Korea Kaskazini hadi bara la Amerika utakuwa mkubwa endapo wataacha wakiendelea kutumia silaha hizo. Hata hivyo, Kim Jong-un hajakatishwa tamaa na shutuma hizo hadi kufikia hivi sasa, na anasema ataendelea kutengeneza silaha nyingi zaidi ili kuendelea kujiimarisha. Kim anasema tutaendelea kuchukua hatua za kuimarisha na kuendeleza uwezekano wa nyuklia na uwezo wa kuwa na nyuklia wa taifa letu kwa kasi ya juu. Amenukuliwa akitoa taarifa hiyo kwa mujibu wa ripoti ya shirika rasmi la habari la Korea ya Kaskazini. Mimi ni Bakari Chijumba, mwenzangu ni Edwin TZA. Hapa tutakupa nafasi ya kuona namna ambavyo gwaride lilivyokuwa. Hizi ni picha za silaha mbalimbali ambazo zilikuwa zinaonyeshwa wakati ambapo gwaride ilikuwa inafanyika, Kim Jong-un akiwa ameingia hapa eneo la gwaride akiwa na mke wake, na nikukumbusha tu ya kwamba mke wa Kim Jong-un anaitwa Ri Sol-ju. Ina Ayo TV na millardayo.com.